Usikose burudani kibao, pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.
Mimi nadhani Vanilla kuwa chini ya watu waliozungumzia hao haiwezi kuleta kizuizi cha mimi kutokufanya naye kazi. Bana, kazi waga ni kazi na hizi personal issue waga ni ziko kwenye ngo nyingine. Mimi sipendagi sana kuchanganya vitu vyangu binafsi na mambo yangu ya kikazi. Ukizingatia Vanilla mimi nimefahamiana naye muda mrefu sana. Nadhani nimefahamiana naye mimi Vanilla hata kabla hata awe na hii recording label ambayo anafanya nayo kazi sasa hivi.
Yes.
Kitu ambacho nataka niwaambie si wa Tanzania, Vanilla alikuwa anasimamiwa na washikaji zangu mimi nilosoma nao. Yaani washikaji zangu nilosoma nao, kuna mtoto wa Batco yule mwenye mabasi ya Batco anaitwa Mayunga Baya.
Ndio.
Na kuna mshikaji wangu mwingine ana kampuni yake ya usafirishaji, lakini usafirishaji wa anga, anaitwa Tariq Travel. Hao ndio watu walikuwa wakimshikilia Vanilla ujitoka mdogo hivi, wanamsupport na nini. Even hadi anafika hapa alipofika, ni mtu ambaye safari yake yani nilikuwa nimeona toka anavyoanza mpaka hapa alipo. Na mimi na appreciate talent ambayo yupo nayo. Ni young talented, yani ni wale vijana wana kipaji na anajituma sana kwenye kazi zake. Ni mtu anayepambania career yake, so ana deserve kupewa support pale anapokuwa anahitaji. Kwa hiyo nyimbo alivyonitumia nilichukua muda kidogo, kwa sababu mimi pia ni mtu sana wa kusafiri safiri na kwa sio mtu wa kukaa mara nyingi. Nakumbuka hadi mara mwisho tunaenda kuifanya walikuja wao kunipokea airport. Tukaenda studio kwa producer wake Mbezi Beach pale, tukairecord. Aka nipo utaratibu kwamba ni nyimbo ambayo inatakiwa kutoka, itatoka na EP na nini na nini, tukakubaliana. Ikawa. Kwa hiyo hakukuwa na ugumu wowote mimi kufanya naye kazi, kwa sababu ni mtu ambaye tayari kwanza hizo plans za kuimba tulikuwa nazo muda mrefu sana. Sema hatukuwahi kupata tu hiyo nafasi na hatukuwa na huo haraka wa kuingia studio.
Okay.
Yeah.
Baraka, ile project yako na Vanilla, Baraka alilipwa na nani? Au makubaliano ya kwamba kama ni share au malipo, kwa sababu tunajua Vanilla yuko chini ya Kings, yuko chini ya record label.
Yeah.
Kwa hiyo ili kuweka makubaliano na msanii yeyote ni lazima record label ipitishe au ikatae.
Yeah.
Wewe ulikubaliana na nani?
Mi nimekubaliana management yake mwenyewe Vanilla.
Ndio.
Management yake mwenyewe even na yeye. Na pia kitu kingine tu niweke clear, mimi sikumcharge Vanilla pesa yoyote kwenye hii kazi yake.
Sawa sawa.
Sikucharge hata 100, yani sikutaka kucharge. Niliona ni mtu ana deserve mimi kumsupport na kumpa nafasi yangu. Na by the way watu pia wategemee kuna ya kwangu inakuja pia nimemshirikisha, nao ni moja kati ya nyimbo kubwa sana nadhani itakuwa. Kwa hiyo
Hivi hivi baada ya yeye kukutumia project, wewe kumuuliza dogo, unanipa project, je, dingi wako atalipenda hili?
hata kuzungumza hatukuzungumzia hiyo. By the way niliona mbona alishare hiyo nyimbo.
Na appreciate hadi verse yako bila kuuliza.
Alipost, tayari aliposti upande wa verse yangu. Kwa hiyo hamna noma yani. Yaani watu wanapenda kutengeneza scenario ambazo hazipo. Hamna noma kabisa. Kwa kwalo zipo, kwa hiyo watu waga wanakuazana, lakini inapokuja swala la kazi haliwezi kuingiliana na makwaruzano yetu ya pembeni. Yeah.
Sawa. Okay.
Kwa hiyo sio hata ukashangaa siku ukashangaa mimi natoa nyimbo na Alikiba, huyu anatoa nyimbo kanishirikisha. Unasijua ukashangaa hata wiki ijayo ukashangaa hata wiki ijayo unatangaziwa bana Baraka featuring Alikiba, Alikiba featuring Baraka.
Na hicho ndo Watanzania wanataka.
Kwa hiyo watu wawe tu tayari kwa chochote muda wote. You understand?
Sawa sawa.
Yeah, brother. Yeah, man.
Okay. Vijana wa Mwanza nyinyi mna nyota sana mjini ya Bebes. Vanilla siku hizi amekuwa akililiwa na yule binti yule Z Cute. Kila siku anaposti kwenye mitandao kwamba nimemtongoza Vanilla, namwambia nampenda lakini ananitolea nje, anasema yuko busy na mziki wake. Mimi nishawahi kupiga story na binti mmoja hivi anaitwa Mia. Amekuwa akikusifia sana pia wewe na anadai wewe ni ex wake ambaye alikupenda sana lakini wewe mwisho wa siku ukaja ukamtema. Kwa nini vijana wa huko Mwanza mnakuwa na hii nyota ya kung'ang'aniwa na hizi pisi?
Hiyo mimi naona ni kwa kijana yoyote tu. Kila mtu aga na type yake. Wewe ndio binti kavutiwa na Vanilla au sio? Na venda labda Vanilla bana na yeye ana chombo chake, na kama hivyo ulivyosema amedai ana focus na kazi zake. Unajua kuchanganya hivi navyo vitu navyo. Sometimes unaweza uka lose focus sababu bado still ni mpya sana, anahitaji.
Kwa hiyo Vanilla na nani umemwita nani?
Na Zcute.
Zcute hiyo sasa tunawaachia wao hilo.
Okay.
Watajua nalimalizaje.
Posti ya miaka 30 ya Bongo Flava baada ya kuonekana picha yako ilizua kidogo mjadala mitandaoni, comment, watu wale wakawa, oh, Baraka Da Prince naye amekuwa na miaka 30 kwenye game, imekuwaje na yeye amewekwa hapo wakati hili ni la wakongwe?
Utata.
Kwa nini wewe umechaguliwa kwenye New Generation kuiwakilisha Mwanza kwenye miaka 30?
Kwanza Watanzania wanatakiwa wajue ile inaitwa mafanikio ya miaka 30 ndani ya Bongo Flava.
Okay.
Si ndio? Yaani katika hiyo success ya Bongo Flava kwamba na mimi sipo jamani. Yaani hiyo miaka 30. Sababu sasa hivi na more than 12 years toka nimefanikiwa kwenye muziki, zaidi ya miaka 12. Kwa hiyo ndani ya miaka 30 na mimi nimo ndani kwenye hiyo miaka 30 ya Bongo Flava. Mimi ni moja kati ya mafanikio ambayo yapo ndani ya miaka 30. Ni moja kati ya wale vijana ambao pia najivunia kuwepo kwenye hichi kiwanda ndani ya hii miaka 30. Sasa sijajua watu wao wanaichukuliaje hii miaka 30 ya Bongo Flava. Nadhani wao wanadhani kwamba inawafaa tu old school musician, kwamba new generation au wasanii wa generation ya kati hawapaswi. Hapana, mimi naona hata kina Vanilla ni watu ambao wapo ndani ya mafanikio ya miaka 30 kwenye Bongo Flava. Kwa sababu wanafanya vizuri na wanaendelea kupush mziki wetu ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Watu kuhusiana doubt, kwanza wapunguze doubt. Even pia I'm proud of myself kwa moja kati ya wale vijana ambao kaka zangu wameona kama napaswa kuwasindikiza kwenye tukio kubwa kama hilo. Ni wengi walitamani hiyo heshima kupewa, lakini wakaona ni mimi na ambaye nime deserve hiyo heshima. Kwa hiyo I'm so proud of myself. Mashabiki wao wasubiri kuenjoy show na wasubiri kuona kama kweli hatu deserve kuwa ndani ya hayo mafanikio ya miaka 30. Yeah.
Okay.
Sawa, Baraka, ulisema kwamba wewe ni mtu ambaye unaamini sana kwenye vitu vya asili. Nadhani pia kwenye kitu ambacho anakifanya ndugu yako Mayanja, mambo hayo ya dawa dawa nini nini. Wewe ni mtu ambaye pia unahudhuria sana kwa waganga wa kienyeji.
Mimi siendi kwa waganga.
Sababu umesema ni mtu ambaye una support, unaamini sana.
Yaani ujue, ngoja nikwambie kitu. Watu kitu walivyoweka kwamba mganga, ujue hata Muhimbili kuna waganga. Kwa sababu hata dawa ambazo tunazitumia Muhimbili tunatumia wapi? Ni dawa ambazo zinatokana na mitishamba hii ambayo sema ile tu ni imepita kiwandani, imewekewa makemiko, imewekewa na nini. Lakini ndio hizi hizi dawa ambazo nimesema mimi I believe kwenye hizi nini ya traditional medicine. Yaani naamini sana kwenye dawa za kienyeji, hata kwenye matumizi yangu mimi naamini sana kwenye hizi green herbal hizi, yani naamini sana kwenye dawa za kijani ambazo hazijapita viwandani na nini. Lakini unapozungumzia mganga mimi naongea ushirikina. Ndio maana yake.
Okay.
Si ndio?
Ambacho ni tofauti kabisa na wewe.
Iko tofauti na mimi ninachokimaanisha.
Okay.
Mimi naamini kwenye tiba asili. Au sio mtu kukoga dawa, sio uchawi huo.
Kweli.
Hapo anaposema kwamba unaenda kwa mganga kwa haraka haraka, unajue kwa haraka haraka definition kwa unaenda kufanya ushirikina, huyu mchawi.
Unaenda kuloga.
No.
Au amelogwa.
Ikiwa hata kwenda Muhimbili basi ni shiriki.
Sawa.
Hata kwenda Muhimbili itakuwa shiriki kama itakuwa.
Sawa, Baraka, kabla tujaanza interview umetuambia bwana tuwe huru, tuulize kila kitu ambacho kitastahili kujibiwa utakijibu.
Yeah.
Kuna kipindi fulani uliposti picha ya Mama Dangote na ukaandika andiko fulani virefu sana, lakini baadaye ile posti uliifuta. Na katika lile andiko watu wengi walitegemea kumuona Baraka akipelekwa mahakamani. Kwanza nataka nijue lile andiko lilitokana na nini, lakini pia iliishaje ile situation?
Sio mimi nilipost ile. Ndio maana niliifuta.
Alikuwa ni
Kuna mtu alikuwa anasimamia page yangu management. Si unajua management zetu hizi bana, hizi nazo sometime wanataka attention na nini na nini. Mimi nimelala zangu nimekesha. Hii naamshwa asubuhi nakutana na bonge moja la post limeandikwa. Ndio maana nikaishusha pia muda huo, haikukaa muda mrefu. Na pia sikutaka ku apologize wala kutaka kuliweka clear kwa sababu sio mimi ambaye nililifanya.
Kwa upande wa Mama Dangote walikutafuta.
Hata kuanza kumwambia tena Mtanzania sio mimi nilipost hichi kitu, inakuwa sio rahisi sana kukuamini kwa sababu kimeshatokea.
Kwa hiyo mimi so mtu ambaye napenda sana ku apologize au kutaka kumwaminisha mtu bana hivi, angali yeye tayari akili yake imesha click different.
Na haikukuletea shida yoyote, madhara yoyote, labda Dangote akakutafuta?
Wao kukutafuta?
Nilitry kuongea na uongozi nini na nikawaelezea the situation kwamba dai bana hii yeye hajakaza. Na ili by the way, mimi nakumbuka ile tukio ilifanyaga ujue hadi nika separate na ule meneja wangu ambaye nilikuwa naye kipindi kile. Nikamsimamisha kazi. Nadhani pia watu walimuona alienda kwenye media hadi Bongo Flava alikuja akaniua sana jamaa. Kama mnakumbuka. Hicho hicho kipindi nadhani ambayo ile post ili trend after 2 days. Akaanza kwenda kwenye interview manager kama ananiongea vibaya na nini na nini, baada ya kumsimamisha. Nilimpa access ya account yangu na nini. So sometime akawa anafanya maamuzi mwenyewe tu kuposti vitu, aidha akafanya hivyo. Ingekuwa ni mimi ningesema tu that is me nilifanya, lakini mimi niliamka asubuhi na kutana na post kwenye page yangu. Tena niliamshwa. Bana, hii nini inafanyika huko? Nikaishusha.
Okay, kwa kumalizia Baraka Da Prince, natamani tu kuuliza swali moja la maana. Jose Chameleone majuzi aliulizwa GOAT wa Bongo Flava ni nani? Akajibu ni Juma Nature. Natamani kujua kutoka kwako, who is GOAT of Bongo Flava kwa sasa hivi Tanzania?
Bana, ma greatest tunao wengi. Ma greatest tunao wengi, lakini mimi kwangu mimi Mr. Two.
Mr. Two.
Yeah.
Yaani Sugu.
Mr. Two Sugu, yeah.
Kwa nini?
Hmm?
Kwa nini?
He's the real GOAT. Kwangu mimi Sugu ndio GOAT. Kwangu mimi, yani kwa upande wangu, na ninazo sababu ambazo zinafanya na mweka katika hiyo engo. Every changes kwenye industry ya music waliosababisha ni kina Sugu. Kwa kuna vitu vingi sana unajua huko nyuma vilikuwa vikifanyika kwenye music industry. Kuna ukauhuru fulani kalikuwaga kapo, ule uhuru wa kusema leo msanii unaweza ukatoka hata mwenyewe ukajisimamia na ukaenda viral, kama umeona kina Marioo kina nani. Sisi sasa tuna uwezo wa kujisimamia. Zamani kulikuwaga hakuna uhuru. Wale ni ma freedom fighter wa industry. Walipigwa sana mawe, walipitia situation nyingi na nini na nini, lakini still wakaweza kufanikisha. Kuna Bongo Flava honestly, nadhani watu wanaifahamu hiyo. Ni project ambayo Sugu ndo alileta, na ukiangalia ile ni project endelevu ya miaka na miaka na miaka ambayo pia inataka kufanana sana na 30 hii 30 Bongo ya miaka 30 ya Bongo Flava. Ile Bongo Flava honestly ipo kwa sababu ya heshima ya wasanii wa zamani ambao ilifika, unajua kuna level wasanii wa zamani hata show walikuwa hawapati. Mtu anakaa hata miaka 5 6 hajawahi kupanda stage, hajawahi kushika mic. Na nyimbo zake zilifanya vizuri, na nyimbo, unajua bahati nzuri nyimbo za kaka zetu wa zamani ni nyimbo ambazo zinakaa muda mrefu, yani hazichoshi, yani zina muda mwingi. Kwa hiyo unakuta mtu nyimbo yake anafanya vizuri, lakini promoter anataka new generation. Promoter anaona kama bana sasa hivi bana hawa wapya hawa mayai mapya ndio tunayahitaji. Kwa hiyo unakuta wale wasanii wa zamani walikuwa hata hawezi kupata hiyo nafasi. Ikaja ile Bongo Flava Honors inawapa kipato kaka zetu. Sasa hivi unaona mabrother wananawili, muziki umerudi, yani heshima ya muziki ile imerudi tena. Kwa hiyo ukiondoa hivyo tu kuna vitu vingi. Pia ni kaka yangu, yani ni mtu ambaye hata nikikaga naye siwezi kuondoka kichwa kitupu, yani lazima niondoke na kitu ambacho yani lazima niondoke na maarifa nikikaa naye. Kwa hiyo ndio maana namuitaga God.